Ndugu wananchi, tukiwa katika msimu wa sikukuu za Krismas na mwaka mpya, Wizara ya Afya inawatakia wananchi wote heri ya Krismas na mwaka mpya 2023. Kama tunavyofahamu, mtu ni afya. Hivyo nitumie fursa hii pia kuwakumbusha wananchi wenzangu kuchukua hatua za kujikinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza na siyo ya kuambukiza, ikiwemo magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa mujibu wa taarifa zetu ndani ya Wizara ya Afya, katika kipindi cha kati ya wiki ya kwanza ya mwezi Novemba na wiki ya pili ya mwezi Disemba 2022, tumeona ongezeko la magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa. Ufuatiliaji wa wizara umeonyesha kwamba wagonjwa wa Uviko 19 wameongezeka kutoka asilimia 4.1 mwezi Novemba 2022 hadi asilimia 5.5 Disemba 2022. Na wagonjwa wa influenza wameongezeka kutoka asilimia 4.8 hadi asilimia 6.5. Wizara ya Afya inaendelea kuwakumbusha Watanzania kuchukua hatua ili kujikinga na magonjwa haya, ikiwemo kupata dozi kamili ya chanjo ya Uviko 19 kwa ambao hawajachanja. Hatua hii itawaepusha kupata uviko mkali na hata kifo. Pili, kuvaa barakoa pindi mtu anapokuwa na dalili za mafua au kikohozi na awapo kwenye mkusanyiko. Tatu, kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka mara kwa mara. Nne, kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima na kuzingatia kanuni za afya na usafi binafsi, ikiwemo kujikinga kwa kitambaa au kiwiko cha mkono wakati wa kupiga chafya au kukohoa. Ndugu wananchi, vile vile tunaendelea kuwakumbusha kuchukua hatua za kujikinga na magonjwa kwa kufanya mazoezi ya mwili mara kwa mara, angalau mara 3 kwa wiki kwa muda usiopungua dakika 30, na pia kuzingatia lishe bora na ulaji wa vyakula unaofaa. Aidha, pindi mtu anapoumwa ugonjwa wowote, tunamshauri kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi na matibabu, pamoja na kutoa taarifa za kuwepo kwa watu wenye dalili za magonjwa ya kuambukiza katika jamii yetu kupitia namba ya simu bure 199. Ndugu wananchi, tunapofunga mwaka huu wa 2022, tathmini ya utendaji wa sekta ya afya nchini chini ya serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na rais wetu mpenda maendeleo, mwenye maono na kujali watu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, inaonyesha kuwa tumepiga hatua zaidi katika kuboresha huduma za afya nchini, ikiwemo kuendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya kutoa huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati hadi taifa. Tumeimarisha upatikanaji wa dawa katika bohari ya dawa MSD na katika vituo vya kutoa huduma. Tumeweza kununua vifaa tiba vya kisasa ikiwemo mashine za uchunguzi za CT scan kwa hospitali zote za rufaa za mikoa nchini pamoja na x-ray na vifaa tiba vinginevyo katika zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali za rufaa za kanda, taifa na hospitali maalum. Aidha, tumeweza kuongeza idadi ya watumishi wa afya katika ngazi zote sambamba na kuanzisha mpango wa mafunzo ya ubingwa na ubingwa bobezi kwa wataalamu wa sekta ya afya unaojulikana kama Samia Health Super Specialization Program, ambapo mpango huu utazalisha wataalam 457 wa kutoa huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi katika nchi yetu. Ndugu wananchi, kwa mwaka 2023 tunaahidi kuendelea kuboresha zaidi utoaji wa huduma za afya kwa wananchi, vipaumbele vikuu vikiwa ni viwili. Moja, kuimarisha ubora wa huduma za afya ili wananchi wapate huduma bora za afya kwa wakati na katika mazingira bora na rafiki. Pili, kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya bila ya kikwazo cha fedha kupitia utaratibu wa bima ya afya kwa wote. Hivyo ninatoa rai kwa wananchi kujiunga na skimu mbalimbali za bima ya afya ili kuwa na uhakika wa matibabu kabla ya kuugua. Mwisho, ninapenda kuwashukuru watumishi wote wa sekta ya afya nchini kuanzia ngazi ya msingi hadi taifa, wahudumu wa afya ngazi ya jamii, pamoja na wadau wote wa maendeleo ya sekta ya afya kwa kuwa mstari wa mbele katika kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Tuendelee na kazi hii ya kuwahudumia Watanzania kwa kuzingatia weledi, maadili, utu na upendo kwa wagonjwa.
Na kwa Watanzania wenzangu, tuungane pamoja kuzilinda afya zetu na za wenzetu kwa mustakabali wa maendeleo yetu, jamii zetu na ya taifa kwa ujumla. Mtu ni afya, jali afya yako. Heri ya Christmas na mwaka mpya 2023.